Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV Online, kama kawaida, mimi naitwa The King OG ama Alex LK, na leo katika exclusive interview na kusogezea mdogo yake Godfrey au Amini Godfrey Mteule, na leo tutapiga naye mastori sana. Behind ikiwa na chance kivuruge, here we go. Inakuwaje?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Mishe vipi?
Fresh tu kaka.
Harakati zingine nasemaje?
Ziko poa.
Labda kwa majina ambao labda watu wangetamani kujua, labda majina yako unaitwa nani?
Ya mimi kwa majina ya wazazi kabisa naitwa Kitambi Kaskeni. Ya ndo jina langu kabisa la kuzaliwa.
Au sio?
Ya lakini kwa jina ambalo natumia katika uimbaji wangu ya ni Vocal Frey TZ. Ya.
Frey TZ.
Ya.
Au sio?
Ya.
Tungetamani kujua, je, ni mwimbaji wa aina gani kwanza? Wa gospel au wa bongo flavor?
Ya mimi nafanya gospel.
Okay.
Ya nafanya gospel. Ya na kilichotumaga na naimba gospel ni vitu vingi sana. Pia nianze kwanza story kwanza fulani. Yalikuwa zamani sana nilikuwa naimba bongo flavor kama vile Blaza alianza naye. Sisi wote tulikuwa kwenye bongo flavor. Ila kila mtu alikuwa kwenye kundi lake. Sasa mimi nilianza kuguswa na kitu fulani kupitia Blaza. Watu wanasema Blaza imbe gospel. Ila mimi nikaona hapana, siwezi nikafanya na mimi hiyo kazi. Blaza tena akaacha naye pia na mimi nikaona nimfuate. Na sisi wote tukaacha kuimba bongo flavor tukaingia kwenye gospel. Ya pia kwenye gospel tukaingia tukaanza kuimba. Familia hapo inasema tuimbe. Wakitupatia hela tukitafuta tafuta sisi wenyewe tunafanya hivyo, tunaenda kuimba. Ya ndo kwa sasa hivi tuko kwenye gospel sisi wote.
Au sio?
Ya.
Kwa sasa hivi mko kundi moja au tuseme kwamba kuna mabadiliko fulani sasa hivi yamejitokeza kwa kuwa kaka yako ndo vile ameiti kitani au vipi? Au kuna mashirikiano ambayo bado mnashirikiana tu kwa kuimba pamoja?
Ya cha kwanza sisi ni watoto wa baba mmoja mama mmoja. Ya kwa kila jambo tunashirikiana kabisa. Ya hadi sasa hivi mimi na kundi langu linaitwa GTM Gospel. Na Blaza yani anaimba peke yake. Ya yani tunashirikiana kwa vitu vingi sana katika uimbaji wetu ya ndo kama hivyo Blaza.
GTM Gospel mshai kufanya collab na Godfrey kabla au?
Ya tulifanya kazi muda kabisa, muda mrefu tulifanya kazi. Na hiyo kazi tumeposti siku hizi tu hapa. Ya inaitwa What is True. Tulifanya watu wanne pia na Godfrey yumo. Ya ndo kama hivyo.
Ngoma ilikuwa inaitwaje? What is True?
Ya ngoma inaitwa What is True. Ya
Ina maana gani kwa Kiswahili labda kwa watu ambao wasiojua Kiingereza?
yanasema hatima yangu iko wapi?
Timu yako iko au sio?
Ya. Ndi.
Na kwa nini mlifikiria kuimba wimbo kama huo na kuweka hatima yangu iko wapi ndio iwe kama kielezo cha wimbo?
Ya ni kwamba tuliangalia watu wengi kwenye gospel siku hizi wana idea fulani fulani wanafanya, lakini tuliona tufanye tofauti na wao. Ya ndio maana tukaweka hiyo idea. Ya.
Tofauti na wao kama kivipi? Maana labda wa sasa hivi wa gospel wanaimba vipi na nyie mkaje kwa tofauti gani ambao labda ni mpya, ambao labda mko tofauti na wale ambao walikutaniwa?
Ya hiyo kazi tulifanya, tuliangalia pembe zote kwa sasa hivi wana gospel wanafanyaje, wanaimba, kila mtu anaimba kivyake, lakini idea ni kama tunaenda sehemu moja, tunaimba hichi, tunaenda fanya hivi, lakini ni sehemu moja. Lakini tukaona tufanye tofauti na wao, tukaona tufanye idea tofauti kabisa.
Na mmejipangaje kwanza wana GTP Gospel?
Ya sisi naweza nikasema tuko vizuri kwa sasa hivi, maana tunajipambania wenyewe. Ya na pia support najitolea mwenyewe. Ya siwezi nikasema eti na management 3 4, hamna. Labda ndugu yangu akinisupport nafanya kazi kwenye hiyo group yangu ya GTM. Ya ndio.
Au sio? Ndugu yako Godfrey au tuseme kuna ndugu zako wengine ambao wako kwao na watu huko Marekani labda ndio wanaanza kusupport ili kundi yako iweze kuwa bora?
Ya wa kwanza kabisa kunisupport ni brother zangu Godfrey. Pia waga ananitia moyo sana, mdogo wangu fanya kazi. Pia hii kazi na wewe inaweza kukutoa mbeleni. Ya tunashirikiana kwa mambo mengi, maana studio waga hatuachani. Ya hatuachanagi studio. Kwa hiyo ile support kama anacho kitu cha kunipa ananipatiaga. Ya tunafanya hivyo. Na watu wa Marekani ndugu zangu, Ya, tunafanyaga kazi ndogo ndogo lakini sio sana. Nisemi ni sana. Ya, tunafanyaga kazi ndogo ndogo tu. Ya.
Voka Frey tofauti na muziki, kwanza ni mtu wa aina gani?
Mimi. Ya, mimi kwanza napenda kwanza muziki. Ya, napenda sana muziki pia napenda uimbaji wangu. Ya, napenda pia siku moja hata mimi nifike mbele. Ya.
Hivi ni tofauti gani ambao unauona wa zamani ambao kakako Godfrey alivyokuwa nao na sasa hivi, utofauti gani uko wapi hapo?
Ya, utofauti upo. Ya, zamani alikuwa ni mtu fulani alikuwa anaimba Bongo Flava. Alikuwa hajawa na kiwango kikubwa sana cha kuimba, ila alikuwa anaweza kuimba maana ni kipaji kile ndani yake. Lakini kwenye gospel, alivyoingia kwenye gospel ni mabadiliko makubwa sana yametokea. Pia kazi anaweza tena vizuri sana. Ya, kwa hiyo mabadiliko yapo mengi sana. Pia anajua nani msingi wa muziki kwa sasa hivi. Ya, ndio.
Kwa amejifunza machache ambao alikuwa hayajui zamani, lakini sasa hivi anakuwa anazidi kujifunza siku baada ya siku.
Ndio. Ya.
Na endapo labda ikafikia hatua fulani mkaja mkatengana na kakako, vipi ambavyo utavimiss kutoka kwa kakako?
Ni vigumu sana blaza, maana mimi ndo kila kitu. Ya, blaza zangu tunafanyaga vitu vingi sana. Pia kwenda sehemu tunaenda si wawili. Ni vigumu sana kutengana, yani siwezi nikajisikia vizuri kama mimi hapa. Siwezi nikapenda. Pia naye sijui kama anaweza kujisikia vizuri, maana ukaribu wetu ndo unatutuma tuwe hivyo. Ya.
Tunapendana sana.
Tunapendana sana. Ya.
Na endapo akihitajika tu Godfrey, labda kuna mtu ambaye amehitajika kumsupport ama akamuita nje ya nchi ama humu nani labda Dar es Salaam, lakini akasema kwamba tunamhitaji Godfrey tu peke yake, kwako wewe unaweza ukajisikiaje na ukafanyeje na vipi ambavyo labda unaweza ukajililia kakako labda pengine usitengane naye?
Ya, cha kwanza huyo mtu kama amemuita hivyo, mimi nitaangalia mbele, je, huko anaenda kufanya kazi ya Mungu kweli? Ya, na pia naangalia kwanza anaenda na nani, pia mimi ndo kama jicho lake. Ya, sasa nyewe wenyewe mnaona udhaifu wake. Ya, sio mtu wa kwenda mwenyewe sehemu fulani, inabidi mimi nimpeleke. Kwa ndo kama hivyo mimi siwezi nikapenda aende mwenyewe, namwambia huyo mtu kama anataka aende mwenyewe na mimi inabidi niende, maana mimi ndo jicho lake. Ya, kwa siwezi nikataka kabisa aende mwenyewe. Ya.
Labda kwa sasa hivi matunda ambayo anazidi kupata kaka yako kwa kipaji chake na vile ambavyo watu nyimbo zake zinakuwa zinagusa watu, wewe kama mdogo wake au wewe kama jicho lake, ni faraja gani ambayo iko moyoni kwako ambayo labda unaweza kuambia watazamaji ambao wanakufuatilia online hii hapa?
Ya, mimi niseme kwanza shukrani sana kwa support mnamsupport kakaangu. Ya, mimi nina furaha kubwa sana sana, maana nahisi kutoboa kwa kakaangu na mimi nitatoboa pia, maana kakaangu hatuachanagi kwa kila jambo, tunafanya kazi pamoja, tena ni kazi moja ya Mungu, tunamtumikia Mungu. Ya, napendaga sana uimbaji wake. Ya.
Umezungumza kutoboa kwa kaka yako ndo kutoboa kwako. Je, ungeonyesha kwanza very talent ambayo labda watu wangetamani kusikia hata kidogo ya kionjo ya ladha yako, mashairi fulani tu ya gospel ambao ungewaambia mashabiki kwamba licha ya Godfrey pia mimi mdogo wake naye nimo na najua jinsi gani ya kujua mziki na kuimba pia. Tungetamani hata vocal fulani.
Ya, kuimba kidogo. Ya, mimi nitaimba wimbo wa nani, wa huyu jamaa Aswagwile.
Okay, asogea.
Ya. Baba sio lazima kuzae, hata kulea, hata kama sio mwanae, jamii iache kumtupia mawe. Baba ni kichwa, baba ni nguzo. Oh, nakupenda baba, Mungu akulinde baba, Mungu akubariki baba. Hakuna pingamizi katika ubora wako, na hakuna simulizi katika ujora wako, maana nakuimbia najua utanisikia mahali popote ulipo. Ya, ndo kama hivyo.
Au sio, umeua sana.
Ya.
Ya, na kwa nini ulipendelea kuimba wimbo wa Asongwile?
Ya huyu jamaa nampendaga sana. Ya nampendaga sana kwa wasanii ambao nimetokea kuwapenda siku hizi. Yumo kabisa na hii ngoma yake ni siku hizi ndo ameitoa sasa, nilikuwa bado sijaishika vizuri lakini nimeona ni uimbe maana naupenda sana. Ya ndo maana mliona talent fulani ilifanyika lakini sijaufikia kabisa kwenye viwango.
Okay. Neno la mwisho la kushare na mashabiki wa Ga Power na mashabiki wako ambao wanakufuatilia Vocal Frey pamoja na Godfrey.
Ya nataka niwaambie washabiki zangu pia washabiki wa bla zangu, naombeni support zenu kwanza katika uimbaji wetu. Ya tunapambana ili siku moja tutajipata tu. Naamini Mungu yupo, naomba mweke kwanza mkono wenu mtusapoti kwanza. Ya pia msapoti bla zangu sana na pia niwatakie Mungu awabariki sana.
Asante, amina.
Ya.
Yes, kama kawaida mimi naitwa The King OG ama Alex LK, na leo nimekuwa na mdogo wake Godfrey katika exclusive interview, na kama kini nimefikia kikomo, sina mengi ya ziada. Bye bye.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.